Inua mikono yako juu. Natamani kila mtu upaze sauti alafu muite Yesu. Mwambie tu Yesu, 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 Yesu. Yesu unipendaye
Kwako nakimbilia, ni wewe, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia,
wewe, yafiche
yafiche ubavuni
mwako,
mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu,
nifikishe, okoa ngome
ngome nyingine sina,
na tege,
nategemea kwako,
usinitupe,
usinitupe Bwana, nipe neema yako,
nipe, nina
ninakuamania mwenye kuniwezesha, shari wanikiingia, vitani wanitosha,
kwenye shari vitani, nina
ninakuamania mwenye kuniwezesha, shari wanikiingia, vitani wani nakutaka
nakutaka
yote yote napata kwako, ni wako, ni wako muhitaji, utanijazi yako kwako
Inua mikono yako, inua mikono.
wanyonge, wanyonge, wape nguvu, poza poza wa Mungu wao, uongoze vipofu. Bwana, Bwana umeniosha moyo wangu, moyo kwa damu yako, neema, neema ya kutosha inapatikana, inapatikana kwako, kwako, kwako Bwana, kisima, kisima cha uzima, moyoni bubujika, bubujika daima, bubujika, bubujika daima.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huu mwezi wa 8. Huu mwezi ndani ya mwaka huu ulipoingia, sikuwepo katika mwili kwenye malango haya, lakini katika roho nilikuwepo.
Na kwa sababu hiyo nilitamani kujua na kuona yaliyo ndani yake, na neema yako ikaja juu yangu, na Roho wako akanisaidia kuona jinsi ambavyo tunapaswa kutembea na kuamini na kuishi katika hilo neno. E Bwana, ninakutukuza kwa kuwa nilikuwa kama yule kabaila mmoja ambaye kuna mahali hakuona amefanikiwa, na kwa sababu hiyo akapandia mji mwingine, na alipopanda kwenye ule mji, maandiko anasema aliupata ule ufalme, lakini kabla hajaondoka katika ule mji wao, ipo sehemu yake aliyoipanda na kuiachilia. Kwa yule mtu wa kwanza akaachilia 10, kwa yule wa pili akaachilia 5, na yule mmoja akaachilia 1. Na aliporudi akataka faida kwao, kwa sababu aliporudi hakurejea kama yule wa kwanza, bali alirejea akiwa ameupata ule ufalme, kwa sababu mahali pale hakukubalika kwa namna nyingine. Ndivyo Bwana ulivyonipa kibali na neema yako kuweza kuungana na wateule wako katika madhabahu ya kitaifa ya maombi kwenye taifa letu la Tanzania, ili Bwana kunirejeshea na kuachilia juu yangu kile ambacho umekikusudia kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya watoto wako. Nami ninakushukuru kwa sababu nilipopanda kama kabaila sijarudi mikono mitupu, nimerudi na kile, e Bwana. Ni saa yako sasa ya kuulizia faida juu ya ile mbegu ya maneno iliyowekezwa mahali hapa. Yule aliwekeza shilingi 10 akataka fedha ile faida, lakini liko neno ambalo nililipanda ndani yao, liko neno nililoliachilia ndani ya mioyo yao, na lile neno e Bwana lina uhai ndani yake, na lile neno e Bwana ni mbegu yako, na lile neno e Bwana linazaa. Nami nimesogea kwako ili kuona udhihirisho wa ile faida kama mfalme juu ya uso wa nchi, nikikualika uliye mfalme wa wafalme katika neno hili unaloenda kulituma kwao, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Hebu shangilia. Bado shangilia, bado hujaelewa. Hebu inua kitambaa chako, simama, hebu mshangilie Mungu. Ninataka yule tu ambaye halazimishwi, alafu mshangilie Bwana. Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Shangilia, pepea kitambaa. Wako wapi wenye kuruka hapa?
Piga kelele kwa Bwana,
Hebu twende
shangilia,
changamka mbele ya Bwana,
sifu Bwana wa mabwana, shangilia, shangilia, piga kelele, piga kelele kwa Bwana, shangilia, shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
luka luka kwa Bwana,
ametukuka milele, ametukuka. Sema ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Huyu Yesu ametukuka milele, ametukuka. Sema ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Hey! Ametukuka milele, ametukuka. Sema ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. Sema shangilia, shangilia, piga kelele, piga kelele kwa Bwana. Ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
gonga na jirani yako, gonga na jirani yako. Amen. Mungu awabariki waimbaji. Naomba tukae. Zaburi ya 126 mstari wa kwanza, wimbo wa kupanda mlima.
Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Zaburi ya 126 na ule mstari wa kwanza. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake. Kwa maana Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Bwana asifiwe. Sina muda mrefu sana, lakini nina jambo moja nataka tulifanye kwa uchache wake, lakini kwa ukubwa na upekee wake. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, mwezi huu ni wa 8, na naomba uwe makini sana kila ninapoongea kwa habari ya tunapoanza mwezi. Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 7 nilisimama hapa nikasema mwezi huu wa 7 utakuwa ni mwanzo wa miezi katika msimu wa lango la Omega. Na nilikwambia mwaka una mihula mikubwa miwili. Kuna muhula unaoanza Januari kwa maana ya mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 6, na muhula ule unatambulika kama lango la Alfa. Na muhula wa pili ambao unakuwa katikati ya mwezi wa 6, lakini msingi wake unaanzia mwezi wa 7, unatambulika kama muhula wa Omega. Na kwa sababu hiyo Mungu huwa anaweka utukufu mkubwa sana, na natamani huwa unaangalia mpangilio wa namna Mungu anavyosema na sisi, kwa sababu Mungu hana njia nyingine isipokuwa hulituma neno lake. Anapotaka kukupitishia msaada lazima alitume neno. Kwako kinachotakiwa ni jambo moja tu, ni kutega sikio na kusikia kwa makini kile ambacho Mungu anasema kwenye madhabahu yake, kwa sababu yeye anaitwa neno, na katika neno ndipo tunauona uhai wake. Na kwa sababu hiyo kuwa makini sana na kila neno ambalo Mungu huwa analituma katika msimu tunaoingia. Nilikueleza jambo hili, tuliona mwezi wa 7 jinsi ulivyokaa, na nikakwambia ndani yake kuna kitu kinachoitwa swaumu isiyo ya kawaida. Lakini ndani ya huo mwezi Mungu ameahidi kuvitikisa vitu ambavyo vilikuwa vimezuilika. Na ameainisha kwenye ile Hagai sura ya 2 tuliangalia na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema ilikuwa mwezi wa 7 siku ya 21 neno la Mungu lilimjia nabii Hagai kusema, nitazitikisa mbingu, nitatikisa. Ukisoma tafsiri ya Habari Njema inasema nitatikisa dunia, alafu nitatikisa nchi, alafu anasema nitatikisa bahari. Maeneo manne ameainisha. Ameainisha mbingu, ameainisha bahari, ameainisha nchi, ameainisha dunia. Na Biblia inaeleza ule mstari unaofuata wa 6, anasema na kila kitu kinachotamaniwa na wanadamu nacho nitakifanya kiwe cha kwako. Lakini tukaangalia, anaeleza na mataifa na wao watatikiswa. Nikakwambia mataifa ni kikundi cha watu ambao wanaishi katika mfumo fulani wa kimaisha waliokubaliana. Kwa ni ahadi ya Mungu kukuletea watu kwenye maisha yako ili wakuvushe kufika katika hatima ambayo Mungu amekuandalia. Kwa sababu Mungu anapotaka kukupeleka mahali lazima akutengenezee aina ya watu wanaotambulika kama destiny helper. Kwa sio watu wa kawaida, ni watu wanaokuwa wamebeba hatima yako. Na hilo tumeliona ndani ya mwezi wa 7. Lakini mwezi huu Kitu ambacho ninakiona ni cha ajabu sana. So swali nililokuwa nalo nikiwa ninaenda na ninarudi kubwa juu ya kanisa, yapo ya kwangu. Mwezi huu uliopita, nashukuru Mungu nilipata kwa mara ya kwanza neema na mimi ya kushiriki maombi ya kitaifa pale Dodoma yanayoratibiwa na kusimamiwa na Mwalimu Christopher Mwakasege. Lakini kwa mara ya kwanza tangu ameanzisha makongamano, hili lilikuwa la 16, kufanya kongamano kwenye ardhi ya kwao. Miaka yote walikuwa wanafanya kwenye chuo cha Dodoma kinachoitwa University of Dodoma, UDOM. Kwa hiyo kiroho, eneo lolote la kupanga au la kukodi huwa linakunyima haki ya kisheria kuwa na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote ambaye anakuwa na sauti kiroho ni yule anayemiliki ardhi. Na ndio maana nilikwambia ni hatari sana kama unataka kufika mahali pakubwa ukakaa bila kuwa na kipande cha ardhi kwa muda mrefu kwenye hilo eneo. Labda uwe bado unajitafuta, lakini kama Mungu amekupa sehemu hata ya kuwa unapata shilingi 2, jifunze kuwa na nidhamu ya kuweka akiba, lakini jifunze kuwa na malengo binafsi, haswa lengo la kumiliki ardhi. So mwenye ardhi huwa ana sauti kama atakuwa na ufahamu juu ya eneo hilo Mungu alilommilikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nilikuwa nina swali ndani yangu, nikakuta kuna mstari unafunguka sawa na kile kitabu cha Luka. Watu mnajua kwamba kuna mtu mmoja aliwekeza pesa kwa watu, na Biblia inasema mmoja alimpa, ukisoma kwenye Mathayo anasema alimpa talanta 10, mwingine akampa 5, mwingine akampatia 1. Na aliporudi yule mwenye 10 akazaa 10 faida. Wangapi wanaijua hiyo habari? Wanyoshe mkono. Biblia inasema akajawa mwingine akasema nimekupa 10 faida. Tunaenda vizuri. Na wa pili akasema nimepata 5 faida. Mwingine akasema unaweka mahali usipopanda, kwa niliichimbia mahali nikurudishie. Akasema mtumwa mpumbavu, na hiyo moja ikanyang'anywa, akapewa yule mwenye 10. Na Biblia inaeleza kitu cha ajabu sana, inasema akatangaziwa sehemu yake ni kwenye ziwa la moto. Nini ambacho Roho wa Mungu alikuwa ananisemesha? Biblia inasema yule kabaila alikuwa anatafuta nafasi kubwa ya kifalme kwenye mji wake, na maandiko yanasema kwenye ule mji hakupata ile nafasi ya ngazi ya kifalme, akaenda mahali pengine ambapo kuna neema ya kutiwa mafuta, kwa sababu wafalme walikuwa wanatiwa mafuta ya kifalme ili kuimiliki ile nafasi. Alipopata ile nafasi akarudi kwa watu wake, alipowekeza akawaambia, wewe nilikupa 10. Yule mwenye 10 akasema nimepata 10 faida. Kuna neno akaongea akasema, vema mtumwa mwema na mwaminifu, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika hili dogo, ninakupa mamlaka juu ya miji 10. Na yule wa pili hivyo hivyo. Nikaanza kutafakari neno hili kwa nini kwangu linafunguka. Ndipo nikakuta linaeleza habari hii kwamba kuna majira ambayo kuna mahali nilikuwa ninatakiwa niwe, lakini kwenye ngazi ya mahali hapo palikuwa panabana. Kwa Mungu akaniruhusu kama yule kabaila kupandia mahali pengine, nikatiwa mafuta. Kwa nikarudi sasa kama mfalme kwenye ule mji wangu, na kuna watu kwenye ule mji kama kabaila alivyowekeza sehemu ya 10 na sehemu ya 5 na sehemu ya 1, aliporudi akakuta faida. Ndipo na mimi liko neno nililowekeza kwenu. Yupo aliyepokea kwa 10%, yupo aliyepokea 5%, yupo aliyepokea 1%. Lakini nini ninataka nikwambie? Ni majira ya kile tulichowekeza sasa kupata faida. Kwa kuwa mimi ni Mungu niwafundishaye, katika Isaya anasema ili kuwapatia faida. Kwa hiyo ninaeleza mwezi huu sio mwezi wa hasara. Badili fikra yako, namna ya kufikiri. Change your mindset, namna ya kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Neno moja ambalo nataka niongee, nafikiri mmezisikia shuhuda ambao wamekamata neno, kwa sababu kinachobadilisha siye yule ambaye umemwijia, sio madhabahu tu. Kinachobadilisha ni imani juu ya huyo Mungu anayetenda kazi kwenye hiyo madhabahu.
Ukija na jicho moja la kumwangalia mtumishi itakula kwako, lakini ukija na jicho la imani kupitia Mungu anayetenda ndani ya yule mtumishi hautakuwa kawaida. Na hiyo nimekutana nayo sana sana. Yuko dada niliyekutana naye, alikuwa anaongea maneno magumu sana. Ananiambia, mtumishi, huwezi kuamini, ibada kila mwezi unapoanza kwa mchungaji TB Joshua na nabii nimekuwa sikosi kabla hajafariki, lakini nina miaka 16 kwenye ndoa sijapata mtoto. Huyu Mungu ninamshangaa. Amenibariki, amenipa kazi, amenibariki, amenipa elimu, kanibariki, kanipa makampuni, kanibariki, kanipa mume, kanipa hapa Dar es Salaam. Yule dada ananiambia hapa Dar es Salaam saizi ninamalizia nyumba ya 5, na nyumba zangu kasoro moja tu ndio ya kawaida, nyingine zote gorofa. Mungu amenibariki, nina magari, nina uchumi mzuri. Ananiambia mimi ni expert wa Wamarekani hapa University of Dar es Salaam. Kwa silipwi hela ya Kitanzania, nina hela nyingi. Lakini kwa nini ninakueleza hiki? Ananiambia mtumishi, ninashangaa kwa nini Mungu kama kanitendea haya mema, eneo la mtoto amenyamaza. Nimeenda kwa magaino wote. Nimeenda India, nimeenda Ujerumani, nimeenda Uingereza. Imeshindikana. Wamenichokonoa milija kila kona, lakini sijapata mtoto. Mtumishi, nimefika, nimekata tamaa. Nimepanda mbegu, nimetoa sadaka za kila namna, lakini Mungu hapa amenyamaza. Nimekuja kwa sababu jirani yangu fulani ameniambia, hebu jaribu kuonana na huyu mtumishi ambaye nilikueleza amemaliza faraga yake ya maombi, kutana naye. Kwa yule mama nimekutana naye nikiwa nimetoka kwenye chimbo la maombi, nimemaliza maombi ya kufunga siku 40, nilikuwa sili chakula usiku wala mchana, nilikuwa nakunywa maji tu. Kwa nimetoka nimekonda hivi, napaka mafuta na kuna hivi, unatoka unga tu. Kwa picha ya nje, heri leo nimenawiri, nimekula na kakoti kasuti, yani ilikuwa sitazamiki kabisa. Kwa anajaribu kunikompea na wale watumishi. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, hebu lisome hili andiko la Wakorinto. Biblia inasema vile vilivyo vinyonge na vilivyodharauliwa ndivyo mimi Mungu ninavitumia. Akarudia akasema sasa linaanza kunipa imani, kwa sababu nilijua imani yake imeyeyuka baada ya kuniona na ule mtazamo niliyopauka. Hakujua nje nimechoka, ila ndani nguvu imefurika. Lakini la pili nikamweleza kwamba Mungu anatenda kupitia imani. Yesu aliwaponya wale waliotaka na walioweka imani. So kila aliyemwendea Yesu alimwambia imani yako imekuponya, imekuokoa. Sio imani ya Yesu, imani yako. Nikamwambia ukijenga hiyo utamuona Mungu. Lakini Roho Mtakatifu akataka kunifundisha kitu. Si kwamba wale sio wapakwa mafuta, wale ni majenero kwenye eneo la Injili. Lakini kuna kitu Mungu alitaka kumfundisha yule mtu, na Mungu alitaka kunifundisha mimi. Tukaomba na yule dada maombi machache tu, machache sana. So cha kwanza niliomba Mungu amrudishie kizazi. Kama unaomba mtoto, huyo mtoto atakaa wapi? Kwa hiyo ilibidi niombe Mungu amrudishie kizazi. Niliona kwa mara ya kwanza operation ya macho, sio ya rohoni. Haya, yule dada amelala chini, tumbo linaenda hivi, linapanda hivi, linapanda hivi, linapanda hivi, alafu linaunguruma na amezima. Dakika 15 ninaangalia huku nanena kwa lugha, tumbo linaenda hivi. Alafu baadaye nikasikia sauti, mtamkie huyu dada sasa juu ya watoto, kwa sababu nimeumba mfuko wa uzazi ndani yake. Nikamwamsha nikamwambia, Mungu wangu anataka akupe watoto. Akasema mtoto, watoto. Nikamwambia watoto, kwa sababu miaka yako imepita sana, na sasa Mungu anataka akupe wa kike na wa kiume. Alicheka. Nikamwambia umecheka kama Sara mke wa Ibrahim. Tukaomba, na baada ya mwezi mmoja alinipigia simu, nimeenda kwake, Ananipa bahasha. Niliona ile bahasha nyeupe imeandikwa Aga Khan. Wanakuwaga na bahasha nyeupe wale. Imeandikwa Aga Khan. Nyeupe kubwa hivi. Ina kipimo cha ultrasound. Nikamwambia nini? Ananiambia wamesema nina mapacha kwenye tumbo langu, ila wametungwa nje. Wanatungwa nje ya kizazi, sielewi. Kwa hiyo wameniambia nikae bed rest nisijitikise. Nikamwambia nenda kazini wewe. Kainuka kaenda kazini. Siku ya pili naenda, ananiambia mme wangu amesema usimsikilize huyo sanga, kaa. Nikamwambia sasa wewe shauri lako, wewe nimekwambia nenda kibaruani, ila kama unakaa ombi langu ni hili, hii mimba idumu, isipokuwa kujifungua kwako utajifungua kwa operation. Akasema potelea mbali, hata ingekuwa wanapasua mgongoni, lakini watoto watoke. Na akapata watoto mapacha, wa kike na wa kiume. Nini ninachokueleza? Imani ina uwezo wa kubadilisha chochote. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa. Kwa mara ya kwanza nimekuta hili neno linafunguka. Nimerudi kama mfalme. Nilikuwa kama kabaila, nimerudi kama sijaona mwenye kushangilia. Na kwa sababu hiyo yako majibu Mungu aliyoyaweka ndani yangu. Mungu anapotaka kufanya vitu, kuna muda lazima akukutanishe na wapakwa mafuta, unanielewa, ambao wamepiga ngazi kubwa. Na wengine sisi ni kama wale fisi, tukienda hatusazi hata mfupa tunakula. Pigie Yesu makofi.